Asubuhi.
Salama.
Naitwa Benjamin Sita, campaign manager jimbo la Kawe. Kama mnavyojua, tuko ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Kulia kwangu ni mgombea wetu Askofu Dr. Josephat Mathias Gwajima, mgombea jimbo la Kawe. Kushoto kwangu anaitwa Mheshimiwa Mtulia ambaye yeye ni campaign manager jimbo la Kinondoni. Tumewaita hapa kwa mkutano mfupi sana, na lengo hasa ni kuwapa tathmini na au tuseme ripoti ya mwenendo wa kampeni zetu kwa jimbo la Kawe na jimbo la Kinondoni. Nitaanza mimi kwa jimbo la Kawe. Kwanza jimbo la Kawe tumekuwa na bahati sana na tunashukuru sana Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi imetuletea Askofu Dr. Josephat Mathias Gwajima ambaye ana mvuto na anakubalika. Kwa hiyo shughuli zetu tulivyoanza, tulifanya uzinduzi tarehe 13 mwezi wa 9 katika uwanja wa Bunju A shule ya msingi, na mnakumbuka wote tulizindua kwa shamra shamra. Lakini kutoka pale tunampongeza sana mgombea wetu. Moja kwa moja alianza kampeni nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kijiwe kwa kijiwe, na tumeweza kuwafikia zaidi ya, kwa maana ya handshake. Maanake alikuwa anapita, anashika mkono, tunakwenda nyumba kwa nyumba, kijiwe kwa kijiwe, unakutana na mtu, unaongea naye, unasikiliza kero yake. Tumekutana na watu zaidi ya 150,000, na juhudi hizo zilikuwa sio ndogo. Mgombea wetu ametembea zaidi ya kilomita 400 kwa mguu. Natoka na gari, mnaenda sehemu, anatembea, anazunguka, anashika mkono, anawasikiliza. Baada ya kufanya hayo, aligundua kuna kero kadha wa kadha, ikiwepo mafuriko ya Basihaya, ikiwepo migogoro ya viwanja kama kule Chasimba, ikiwepo migogoro ya wachimba mchanga, ikiwepo migogoro mingi sana ambayo ameenda ameiona. Mafuriko yale alienda mwenyewe mle, mkaona ameingia kwenye maji kule, maji ambayo mengine yalikuwa ni machafu sana, lakini alitaka ayaishi yale matatizo. Guswa na kumuona mgombea anawafikia wapiga kura na kuzitatua kero zao. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi wote, na tuseme tu kwamba tunamshukuru sana rais wetu, ametusaidia sana.
Naitwa Maulidi Mtulia, aliyekuwa mbunge wa Kinondoni. Sasa tuko kwenye mchakato wa kumpata mbunge mpya. Kwa nafasi yangu kama campaign manager nimekuja mbele yenu kutaka kuja kueleza hali tulionayo mpaka hivi sasa, tathmini kwamba ikitokea tunapiga kura tarehe 28, sisi kama wana CCM jimbo la Kinondoni tuna matarajio gani? Na mimi kama campaign manager ambayo nimemanage kampeni hii, mtazamo wangu ni upi? Na tunatoa tathmini kwa sababu siku zimesha kuisha. Maana leo tunazungumza tarehe 25, bado siku mbili tu. Kwa hiyo na maana nikitoa tathmini hali yangu hutanishangaa kwa sababu tumebakia siku mbili na ng'ombe anenepi siku ya nada. Sasa jambo la kwanza, tunashukuru kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi na halmashauri kuu yenyewe kwa kutuletea mgombea bora bora kabisa. Mimi nilikuwa ndio mbunge wa jimbo la Kinondoni, lakini mimi nilionyesha kuridhika kwangu tangu awali na mpaka sasa nafanya kampeni kufa na kupona kuhakikisha mbunge wetu, mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi anashinda. Na Tulikuwa tunafanya kazi hii kwa mashirikiano makubwa kabisa. Sasa sababu zinazotupelekea kupata matokeo mazuri, tuna matokeo mazuri sana. Sababu zinazotupelekea tupate matokeo mazuri nitazitaja kwa muktasari. La kwanza, ubora wa mgombea. Na ndio maana nikaanza kwa kutoa shukurani kwamba tumepata mgombea bora, nyie mnamfahamu, ndugu Abbas Tarimba. Ni mtu ambaye kwenye mambo ya siasa haya tulikuwa naye muda mrefu, kada wa siku nyingi, ameanza tangu mjumbe wa nyumba kumi, mwenyekiti wa kata, mchumi wa mkoa, mjumbe wa mkutano mkuu, mjumbe wa sekretarieti ya mkoa, ni mwana kindakindaki. Kwa hiyo tumepata mgombea bora ambayo na yeye jina lake, yani mimi pamoja nimekuwa mbunge miaka 5 na sarakasi zangu zote, lakini sijampita kwa kujulikana, kwa muonekano, kwa kujua, watu kumjua. Tukitembea mimi na yeye, watu yeye wanamjua zaidi kuliko hata mimi. Haya tunayoyasema hatusemi tu kwamba tunakurupuka usingizini unakuja kusema unavyojisikia. Na ukiangalia katika hii ripoti unaona kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi inaonesha rais wetu katika jimbo la Kinondoni. Jimbo la Kinondoni, na jimbo ambalo mnajua ukisoma kwenye ilani tumeahidiwa kupata flyover 3. Moja itakuwa Magomeni, nyingine itakuwa Moroko, nyingine itakaa pale Mwenge. Kwa hiyo sisi, na haya sisi tumewaambia wananchi. Tumewaambia wananchi utekelezaji wa ilani uliofanyika, tumewaambia wananchi matarajio ya Chama cha Mapinduzi kinakuja kufanya nini Dar es Salaam, kinakuja kufanya nini jimbo la Kinondoni.
Uingereza. Hawajui Alabama kuna mji mkuu unaitwa Birmingham, na Uingereza kuna mji unaitwa Birmingham ambako kuna Coventry University. Kwa hiyo kuna Birmingham Uingereza, kuna Birmingham Alabama. Nikasema mimi nimewahi kukaribishwa Alabama Marekani kama mgeni maarufu. Nimeweka kwenye Instagram yangu, napewa shahada na meya wa Birmingham, na nikaambiwa kwamba ikesi kuna watu kule Afrika wanaotaka exchange program, kwa maana ya wanafunzi wanataka waende kule na wanafunzi wa huku waje huku, naweza kubadilishana akili na mawazo. Hicho ndicho nilichosema, na hiyo inafanywa na universities zote duniani. Kuna exchange program, hata Makerere University wana exchange program na University ya Dar es Salaam, university nyingi duniani. Ni mtu tu ambaye hajaenda university, hilo jambo linaweza likamsumbua. Sitegemei wewe kama ukwenda university. Naomba nimalizie hapo kwa hizo ahadi ambazo umesema nimeahidi kwenye mkutano. Lakini pia niseme, ukiwa mwandishi wa habari, you must have your own stand. Boko, cha Simba, cha Chui, cha Tembo, maeneo hayo yote ni kwa miaka 15 kila mwaka watu wanaelea kwenye maji. Sasa tukaenda pale tukaongea na Mheshimiwa Rais, akaja mpaka pale Basihaya, akaamua kutoa bilioni 5 ili mafuriko yote ya Chasimba, Basihaya, cha Tembo, Boko yanamalizika. Na kwa sababu yamedumu kwa muda wa miaka mingi na aliyekuwepo kwa namna nyingine hakuweza kuwasaidia, bila shaka ni baadhi kati ya mambo ambayo wananchi wa Kawe watayakumbuka yametendwa na Chama cha Mapinduzi kwa kusimamiwa na mbunge wao ajaye baada ya siku 3 zijazo. Asante sana.
Mheshimiwa.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.